Alhamdulillahi dhil manni wal in'am, shara'a li'ibadihi hajja baytihi al-haram liyukaffira anhum adh-dhunuba wal atham. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tanfi jami'a ash-shirki wal awham. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul anam, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi albararatul kiram wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallahi jalla fi ulah, faqad faza almuttaqun. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninaanza silsila hii kwa kuwahusia kadhalika nami kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hii ni silsila ambayo nimeita au nimeichagulia unwan hakadha hajja salihun, hivi ndivyo walivyohiji waja wema, au unaweza ukasema hii ndiyo hija ya waja wema. Ndugu zangu katika iman, kwa nini maudhui haya? Kwa munasaba wa masiku tulionayo na masiku tunayoyaendea mbele yetu, baada ya kuwa tumemaliza msimu wa ibada ya mwezi wa Ramadhan, mbele yetu pana msimu wa ibada ya Hajj. Ibada ya Hajj ambayo ni nguzo ya tano katika nguzo tano za Uislamu. Ibada hii ndugu zangu katika iman ni kama zilivyo ibada zingine, inahitajia ilmu na maarifa, na mtu aiendee kwa mujibu wa maelekezo na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndugu zangu katika imani, kama tunavyofahamu na tunavyoelimishana siku zote kwamba ibada yoyote ambayo mtu anaifanya akitaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ibada hiyo iwe imekamilisha masharti mawili muhimu: ay yakuna khalisan sawaban, iwe amali hii mwenye kuifanya ameifanya khalisan lillah, amemkusudia Allah jalla wa ala, amekusudia kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama haitoshi, iwe ni sawaban ay muwafiqan lihadi nabii sallallahu alayhi wasallam, amali hiyo iwe imeafikiana, iwe imekwenda sambamba, awe amepatia mwongozo na maelekezo na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ibada hiyo anayoiendea. Kadhalika ndivyo ilivyo katika ibada ya haji. Ndugu zangu katika iman, hakadha hajja salihun, hivi ndivyo walivyohiji waja wema. Tutakwenda kujifunza ibada za waja wema. Tunapowataja waja wema, wa kwanza kabisa yadkhulu dukhulan awwaliya Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa mwanzo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiye aliyetekeleza ibada ya hija, kisha akaukhatibu umma kwa kusema litaakhudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi utaratibu na mfumo mzima wa ibada ya haji. Kadhalika masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam wakasoma kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ibada na wakatufundisha, nasi tunajifunza kupitia mapokeo ya wale waliopokea kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika walifuata waja wema tabi'un, tabi'u tabi'in ila yaumina hadha wa ila qiyami saa. Hawatoacha kuwepo watu ambao wanasimama katika mapito sahihi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika utaratibu mzima wa ibada zote, hasatan ibada ya haji ambayo ndiyo maudhui tunayoyazungumzia. Ndugu zangu katika imani, nimeona kuna umuhimu wa kuzungumza maudhui haya kwa sababu nyingi. Leo hii ndugu zangu katika iman, ni wengi ambao wanakwenda katika hija, lakini wallahi thumma wallahi, ukitazama taratibu nzima za ibada ya hija, wako wengi ambao wanakwenda kama safari tu za kawaida, anakwenda picnic, anakwenda kutembea. Kwa sababu gani? Ukitazama maandalizi yake, ukitazama mpaka anaingia katika ibada ya haji, ukimtazama huyo haji baada ya kuwa amerudi kutoka katika ibada ya hija, huoni athari za ibada hii. Lakini kule kutokupatikana athari, ndugu zangu, Baada ya kutekeleza ibada, inaweza kuwa sababu kubwa ni kwamba hakukuwa na maandalizi mazuri kabla ya kuiendea ibada yenyewe. Ndugu zangu katika iman, silsila hii tutaenda nayo kwa kutazama hatua kwa hatua ibada ya haji kupitia wale wema waliotangulia. Ikhwati fillah, ndugu zangu katika iman, inna lisalihina fil haji ahwalan zakiyatan wa siyaran atira. Tukitazama waja wema waliotangulia katika ibada yao ya hija, tunaona hali zilizokuwa tukufu, tunapata sira, historia na mwenendo uliokuwa mzuri kabisa katika ibada hii ya hija, ambapo nasi inatakiwa tujifunze hapo ili tuepukane na hii ibada ya hija ambayo inakuwa inafanyika kama vile ni fashion fulani, na watu wanakwenda katika ibada ya hija badala ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, iyadhan billah, wako wanaokwenda wakafanya mambo ambayo unaona kabisa yanawasababishia madhambi na kupata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo, kwa kutarajia kwamba wewe mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hiki, wewe ambaye umeweka nia ya kutekeleza ibada ya haji sawa sawa, iwe ni katika mwaka huu au miaka inayokuja, ukipata ilmu hii, tunataraji biidhni al-Maula jalla wa ala kwamba utakwenda kutekeleza ibada yako katika utaratibu uliokuwa mzuri, na Allah jalla wa ala kwa rehema zake akuruzuku hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfura, haji yenye kukubalika na juhudi utakazokuwa umezifanya Allah aweze kuzishukuru na utoke hali ya kuwa umesamehewa madhambi yako. Ndugu zangu katika iman, tukitazama hija ya waja wema waliotangulia tunakuta imebeba fiqhun salimun li haqiqati alhajj, kuna uelewa ulio sawasawa kuhusiana na ibada ya hija, wa maqsadihi wa hikmatihi wa ghayatihi. Walielewa makusudio ya ibada ya hija, walielewa hikma ya ibada ya hija na malengo yake ni nini. Lakini wengi miongoni mwetu leo hii tunakwenda kutekeleza ibada ya hija, hatufahamu uhakika wake wa ibada ya hija, undani wa ibada ya hija ni nini, lakini kadhalika kwa nini tunakwenda kufanya hija, malengo yake na hikma zake ni nini. Lakini vile vile tukitazama hija ya waja wema waliotangulia tunakuta imebeba ndani yake quwwatun fil ibada, nguvu katika ibada. Maanake walipokuwa wakiingia katika ibada ya haji, basi wanakwenda kutekeleza ibada kwa nguvu hasa. Lakini vile vile sidqun fil iltijai walintirahi baina yaday rabbi subhanahu wa ta'ala, walikuwa na ukweli, nia ya dhati kabisa katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kujigaragaza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anaifunga safari yake, anaacha shughuli zake, anatoka huko alikotoka, anaiacha familia yake, anaacha biashara zake na kazi zake, anakwenda katika mji mtukufu, katika nyumba tukufu, pahala ambapo wamesimama waja wema, mitume wa Allah na manabii na waja wema waliofuata. Basi anapofika katika maeneo yale anafahamu fika kabisa kwamba mimi hapa niko pahala ambapo katika fursa iliyokuwa hakuna fursa nzuri kama hiyo. Kwa hiyo anaitumia kila sekunde na kila dakika katika mambo ambayo kwa sababu yake ameiendea ibada ya hija. Ikhwatal iman, vile vile tukitazama hija za waja wema waliotangulia tunapata ndani yake safau arwahihim, usafi wa nyoyo zao na nafsi zao, tastashiru qurbaha min Allah jalla wa ala fi hadhihi ash-sha'irati al-'azima. Nyoyo za watu wema waliotangulia walipokuwa katika ibada ya haji walikuwa wanahisi kabisa kwamba wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuwa na hisia za dhati kabisa zenye kuonekana, kuheshimu nafasi waliomo, kuheshimu nyakati walizonazo, kuheshimu ibada hii ambayo imewatoa katika maeneo yao na kuwaweka pahala hapo katika viwanja hivyo ambavyo wanatekeleza ibada ya haji. Lakini kadhalika ukitazama kwa undani, kwa jicho la upembuzi, hija ya waja wema unakuta ndani yake ikhaun wa mahabbatun wa badhlun wa ata, udugu wa kweli katika kutekeleza ibada ya hija, mapenzi ya kweli katika kutekeleza ibada ya hija, kujitoa na kuwa na mioyo ya huruma katika ibada yao ya hija. Ndugu zangu katika imani, mambo haya ninayoyataja ni mambo ambayo ukitazama kwa kina yamekosekana kwa wengi miongoni mwetu leo hii tunapotekeleza ibada za haji, na ninaweza kusema ni katika mambo ambayo yamenisukuma nizungumze maudhui haya, ikiwa ni tadhkiratan li nafsi, kuikumbusha nafsi yangu, kadhalika na wewe ambaye unakusudia kwenda kuiendea ibada ya haji, imma iwe ni mwaka huu au umeweka malengo bado unajikusanya kwa miaka mingine inayokuja. Ukielewa na kuyatambua haya, huenda ukatoka katika haji ukawa ni mwingine na ikawa ibada yako imekubadilisha. Ndugu zangu katika imani, haya ambayo nimeyazungumza kama mambo ambayo tunaweza tukajifunza katika ibada za waja wema waliotangulia, ndiyo mambo ambayo tutakuwa tukiyagusa katika silsila hii ambayo biidhnillahi tunatakiwa kwenda nayo. Na hii halaka ya kwanza, sehemu ya kwanza ya kipindi chetu hiki, hakadha hajja salihun, hivi ndivyo walivyohiji waja wema. Leo insha Allahu taala tutasimama na unwani ya kwanza, inayatu salafi bitauhidi wa nabdhi shirki, jinsi gani wema waliotangulia walivyolipa umuhimu swala zima la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na shirki katika mlango huu au katika ibada hii ya haji. Ayuha almuslimun, ndugu zangu katika iman, kwa hakika la faidata min haji man hajja la min hajjin la yaqumu ala tauhidillahi wa nabdhi shirki, hakika hakuna faida yoyote ya mtu kutekeleza ibada ya hija, hija ambayo haimtoi mtu katika ushirikina, hija ambayo haimfanyi mtu akawa ni mwenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna faida katika ibada hii. Kwa nini nasema hivi? Tukitazama katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Hajj, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaelezea katika surati al-Hajj, sura ambayo imepewa jina la shaira hii min sha'airi din, la nembo hii miongoni mwa nembo kubwa za Uislamu, ibada ya hija. Sura ikaitwa kwa jina la Hajj, ikaitwa Suratul Hajj. Mwanzo wa sura mpaka mwisho wa sura tatahadathu ani tauhidi wal ibada. Sura hii mwanzo wake mpaka mwisho wake inazungumzia kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada, inazungumzia kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada. Wa nabdhi shirki bijamii suwarihi. Sura hii ukiisoma aya zake mwanzo mpaka mwisho, Suratul Hajj ni sura ambayo inatulingania katika kujiweka mbali na ushirikina kwa aina zake zote na sura zake zote. Watan'a au watan'i ala ulaika alladhina ya'buduna ghayra Allah. Bali Suratul Hajj ukitazama ukaisoma kwa kina kwa mazingatio, utakuta ni sura ambayo inaeleza majuto na masikitiko kwa wale ambao ni wenye kumwabudu asiyekuwa Allah subhana, waliojielekeza katika kuviabudu na kuvikusudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au yad'una min dunihi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, au wale wenye kuomba vitu na kuvitegemea visivyoweza kuwadhuru chochote kama hawatoviabudu, lakini havitoweza kuwanufaisha na chochote pale wanapokuwa ni wenye kuviabudu. Bali yad'una man darruhu aqrabu ilayhim min naf'i, bali wanavyovielekea na kuvinyenyekea na kuvitukuza na kuviabudu ni vitu ambavyo madhara yake ni makubwa zaidi kuliko hata hayo manfaa. Ndugu zangu katika iman, hebu tutazame na tutafakari. Hakika mtu ambaye anasema hali ya kuwa yuko katika ibada ya haji, unaweza ukawasikia watu, bali ni jambo ambalo mushahadun malmusun wadihun, ni jambo linaonekana linajulikana kwa mtu yoyote ambaye amewahi kwenda hija au mwenye kufuatilia matukio ya ibada ya hija hata kama hajaenda. Unamkuta mtu maskini amehirimia ibada ya hija, amevaa ihram, yuko katika viwanja vitukufu, aidha yuko katika tawaf, aidha yuko katika sa'i baina Safa wal Marwa, aidha yuko katika viwanja vitukufu vya Arafa, tena siku ya Arafa yuko katika ibada ya haji. Alafu unamsikia mtu anasema madadun ya Rasulallah, madadun ya Ali, la haula wala quwwata illa billah. Angalia maneno kama haya, madadun ya Rasulallah, anaomba msaada na uokozi na usaidizi kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Au wengine utawasikia labbaika ya Husaini, labbaika ya Ali, labbaika ya fulan, sio labbaika Allahumma labbaik. Ibada hii inamsaidia nini ndugu zangu katika imani? Huyu ametoka alikotoka kwa gharama, ameacha shughuli zake, ametenga muda wake, lakini maneno anayoyazungumza ni shirki wal iyadhu billah. Au itakuwa na faida gani hija ya mtu ambaye yadhbahu lighairi llah, anachinja lakini kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhana, wayatawassalu bil awliyai wassalihin, na anaomba kupitia waja wema, anaomba kupitia auliya, wale ambao wanaitakidiwa na kuzingatiwa kuwa ni mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaduuhum min dunillah, anawaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yastashir hadha almiskin anna alhajja inma shuri'a fi al-asli litawhidi Allah jalla wa ala. Hatambui wala hakugundua maskini kwamba asli ya ibada ya hija kuwepo kwake imewekwa kwa ajili ya kumpwekesha Allah jalla wa ala, kwani Allah tabaraka wa taala anasema katika surati al-Hajj, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bayti alla tushrik bi shay'an wa tahhir bayti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud. Allah jalla wa ala anasema katika aya hii tukufu, yudhakiru tabaraka wa taala azamata albaiti alharami wa jalalihi. Katika aya hii, aya ya 26 katika surati al-Hajj, kwa wale wenye kurejea, Allah anatukumbusha utukufu wa nyumba tukufu al-Kaaba, lakini vile vile anatukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala azamatu banihi wa huwa khalilu Ibrahim, Khalilur Rahman alayhi salatu wassalam, kipenzi wa Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah anatukumbusha utukufu wake, anasema wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt ay hayyanahu lahu wa anzalnahu iyaha. Kumbuka pale tulipoiandaa nyumba, tuliandaa nyumba tukufu, nyumba kongwe kwa ajili ya Ibrahim, na tukampeleka pale au tukamshusha katika eneo hilo. Waja'ala qisman min dhurriyyatihi min sukanihi, Nabiyullah Ibrahim akafanya sehemu ya kizazi chake wakawa ni wakaazi wa pahala hapo palipokuwa patukufu. Wa amarahu Allah tabaraka wa taala bibunyanihi fabanahu ala taqwa Allah. Allah jalla wa ala akamwamrisha Nabiyullah Ibrahim kuijenga nyumba hii tukufu Al-Kaaba, akaijenga katika misingi ya taqwa Allah, wa assasahu ala ta'ati Allah, na akaasisi nyumba hii katika misingi ya kumtii Allah. Wa banahu huwa wabnuhu Ismail, akaijenga nyumba hii yeye pamoja na mwanae Ismail. Wa amarahu alla yushrika bihi shay'a, na Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Nabiullah Ibrahim kwamba asimshirikishe na chochote na wala kizazi chake na wala yoyote katika umma. Bi an yukhlisa lillahi a'malahu wa yabniyahu ala ismillah. Allah jalla wa ala akamtaka Nabiullah Ibrahim aijenge nyumba hii tukufu Al-Kaaba khalisan lillah, kwa ajili ya Allah, na ayatakase matendo yake kwa ajili ya Allah, kwa maana ya kwamba amkusudie Allah subhanahu wa ta'ala na aijenge ala ismillah, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, nakumbuka pale tulipomwandalia Ibrahim mahala pa nyumba tukufu kongwe Al-Kaaba, na Allah jalla wa ala akamwambia Nabiullah Ibrahim alla tushrik bi shay'a, kwamba usije ukanishirikisha na chochote. Kisha Allah jalla wa ala akasema watahhir baitiya lit-taifin, na uitakase nyumba, ay tahiruhu minashirki wal maasi, itakase nyumba hii na pahala hapa patukufu kutokana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na maasi mbalimbali, wa minal anjasi wal adnas, wa idafatu alharami ila nafsihi li sharafihi wa fadlihi. Allah jalla wa ala nyumba hii akainasibisha na yeye katika kuiongezea utukufu. Watahhir baiti, itakase, itaharishe nyumba yangu. Aitaharishe na kuitakasa na nini? Kutokana na shirki, kutokana na maasi, kutokana na maovu mbalimbali. Litaifin, kwa ajili ya wale ambao alakifina indahu almuqimina liibadati min alibadat min dhikrin wa qira'atin wa ta'allumi ilmin wa ta'limihi wa ghairi dhalika min anwa'i alqurab, kwamba aitaharishe nyumba hii tukufu kwa ajili ya watu ambao watakwenda kukaa i'tikaf katika nyumba hiyo, kwa ajili ya watu ambao wataiendea nyumba hiyo wakaifungia safari kwa ajili ya ibada mbalimbali, miongoni mwa ibada ikiwa ni pamoja na kumtaja Allah, ikiwa pamoja na kumkabiri Allah na kumtukuza, ikiwa ni pamoja na kusoma kitabu cha Allah, ikiwa ni pamoja na kujifunza na kufundisha aqida sahihi anayoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mengineyo miongoni mwa aina za ibada mbalimbali za kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema warukka'i sujud, na itaharishe nyumba yangu, ai liajli almusallin, itahirishe kwa ajili ya waja wangu hao waliokuwa wema, alfudala alladhina himamuhum ta'atu maulahum, wale ambao juhudi zao na malengo yao makuu na hamu yao kuu ni kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa khidmatihi wa taqarrubu ilayhi inda baitihi, kwa ajili ya kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba yake iliyokuwa tukufu. Fahaula lahumul haq wa lahumul ikram, hao ndio wale ambao wana haki na nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hao ndio wale ambao wanastahiki kukirimiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hao ndio wale ambao nyumba hii imeandaliwa kwa ajili yao. Ndipo aliposema Allah Jalla wa Ala, watahhir baiti lit-taifin walqaimina waruk'i sujud. Anamwambia Allah Nabiullah Ibrahim, itaharishe na uitakase nyumba yangu kwa ajili ya waja wangu watakaokuja kufanya tawafu hapo, watakaokuja kusimama kwa ajili ya kuswali na kurukuu na kusujudu na ibada nyingine mbalimbali miongoni mwa ibada za kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, wa min ikramihim, na katika namna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakirimu waja wake wenye sifa hizo tulizozitaja, tathhirul baiti liajlihim, kwamba Allah anamwamrisha kipenzi wake Ibrahim Khalilur Rahman kwamba aitakase nyumba hii na aitoharishe kwa ajili ya waja wake hao. Ndugu zangu katika iman, inaingia katika dhimni na katika jumla ya kuitakasa nyumba hiyo tathiruhu min al-aswati al-laghiya wal-murtafi'a allati tushawishu almutaabidina bis-salati wat-tawafi wa ghairiha, ni pamoja na kuitakasa nyumba hii kutokana na masauti mbalimbali, al-aswatu almuz'ija, sauti zenye fujo, sauti zilizokuwa za mambo ya kipuuzi zenye kunyanyuka katika mazingira kama hayo ya haram, na kuwashawishi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao wapo pale kwa ajili ya ibada, ambao wako pale kwa ajili ya tawaf. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, katika namna ya kuitukuza nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika namna ya kufahamu kwamba nyumba hii imeandaliwa au imejengwa, asili ya kujengwa kwa ajili ya kumtukuza Allah na kumpwekesha, ni pamoja na kujichunga pale unapokwenda katika ibada ya haji au ibada ya hija, kuhakikisha kwamba unahafifisha na kuinamisha sauti yako. Usiwe ni mtu mwenye kukopi tu kila unachokiona. Utakuta kuna watu ambao wanakwenda makundi kwa makundi na mabendera wameyanyanyua na masauti mbalimbali, wanapaza masauti na adhkari ambazo hazikuthibiti katika sunna, na wewe ukawa sasa ni mwenye kufuata mkumbo ukaingia katika makundi kama hayo, utakuwa hujaelewa thamani ya nyumba hii tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa hujaelewa malengo ya kuwekwa nyumba hii. Lengo lake ni kumpwekesha Allah, na katika kumpwekesha Allah ni kufuata maelekezo sahihi na mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 31 akasema Allah Tabarak wa Ta'ala fi siyaqi ayati al-hajj, hunafaa lillahi ghayra mushrikina bih waman yushrik billah fakaannama kharra minas samaa fatakhtafuhu at-tayru au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Katika surati al-Hajj aya ya 31, Allah Jalla wa Ala katika kubainisha kwamba malengo ya uwepo wa ibada ya hija, malengo ya kuwepo kwa nyumba tukufu Al-Kaaba, nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi, lengo lake hunafaa lillah. Wakati akimuelekeza Nabiiullah Ibrahim, na ndivyo anavyotuelekeza sisi kwamba ibada hii ifanyike, lengo lake ni kujiweka mbali na ushirikina, pasina kumshirikisha Allah, kumtakasia ibada Allah. Kisha Allah Jalla wa Ala akaeleza hatari ya kumshirikisha, wa man yushrik billah, na yeyote mwenye kumshirikisha Allah, fakaannama kharra minas samaa, ni sawasawa na mtu ambaye ameporomoka kutoka juu mbinguni, akaporomoka. Baada ya kuporomoka anakuja kudondokea katika ardhi, fatakhtafuhu at-tayr, zikawa ndege zinamdonoa donoa mpaka kadri anavyozidi kuteremka anadonolewa na ndege, au tahawi bihi rihu fi makanin sahiq, au upepo ukampeperusha na kumtupa sehemu ya mbali kabisa jangwani huko. Fa fi hadhihi al-ayati al-karima ayuha al-ikhwa, al-amru bi an nakuna hunafaan lillah. Ndani ya aya hii tukufu Allah Jalla wa Ala anatuamrisha An nakuna hunafaan lillah ay muqbilina alayhi wa ala ibadatihi, tuwe ni wenye kumwelekea Allah jalla wa ala, ni wenye kuelekea katika ibada yake Allah jalla wa ala, mu'ridina amma siwahu, hali ya kuwa ni wenye kuvipuuza vyote visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghaira mushrikina bih, hali ya kuwa ni wenye kujiweka mbali na kumshirikisha Allah. Na ndipo Allah alipopiga mfano aliposema waman yushrik billah, na yeyote mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mfano wake fakaannama kharra minas samaa ay saqata minha, ni sawa sana mtu aliyeporomoka kutoka mbinguni akaanguka, fatakhtafuhu at-tayr, ikawa kwa haraka ndege wanamdonoa wanamdaka, au tahwi bihi rihu fi makanin sahiq, au upepo ukamtupilia mbali katika sehemu za mbali. Kadhalika mwenye kumshirikisha Allah, huo ndio mfano. Mfano huo ndugu yangu katika iman unahitaji mazingatio. Ndugu zangu katika iman, lengo la ibada ya hija ni kwa ajili ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Falimanu bimanzilati samai mahfudhatan marfu'a. Tukitazama na kuuchanganua mfano huu ambao ni aya ya 31 katika surati al-Hajj, wanawazuoni wamechanganua wakasema al-imanu bimanzilati samaa, imani, mtu anapokuwa na imani ya sawasawa ya kumpwekesha Allah, mfano wake ni mfano wa mbingu, mahfudhatan marfu'a, mbingu zimehifadhiwa lakini zimenyanyuliwa, zimewekwa juu. Kadhalika iman inamweka mtu anakuwa juu na vile vile inamfanya mtu anakuwa ni mwenye kuhifadhiwa. Waman taraka al-iman, na mtu mwenye kuiacha imani ya sawasawa, bimanzilati saqiti minas samaa, mfano wake ni vile vitu, ni mfano wa kitu kilichoporomoka kutoka mbinguni, urdatan lilafati walbaliyati, kiko hatarini ya kusibiwa, kiko katika hatari ya kusibiwa na mabalaa mbalimbali na madhara mbalimbali. Kwa hiyo mtu anapoiacha iman akaingia katika kumshirikisha Allah, mfano wake ni kitu ambacho kimeporomoka kutoka mbinguni sehemu za juu mbali, kinapokuja ardhini inawezekana chochote kikatokea. Kinaweza kudonolewa na ndege, kinaweza kuanguka katika mwamba, kinaweza kuanguka baharini, kinaweza kusibiwa na maafa na madhara ya namna yote. Kadhalika mtu anapoiacha iman akaingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, katika hadithi ambayo ni hadithi ya Jabir ibn Abdillahi radhiyallahu anhuma, anaelezea katika kuthibitisha kwamba ibada ya hija malengo yake imewekwa kwa ajili ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuthibitisha upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatusimulia ni hadithi ndefu ambayo akhrajahu al-Imam Muslim fi sahihihi, katika sahihi Muslim hadithi hii ya Jabir ibn Abdullah ni hadithi nambari 1218 katika sahihi Muslim. Anasema Jabir katika kuelezea namna ya ibada ya hija vile alivyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakadha hajja salihun, kama ilivyo unwani yetu, hivi ndivyo walivyohiji waja wema. Na waja wema tunaanza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema Jabir, fa ahalla bitawhid, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akahirimia ibada yake ya hija kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, akasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Angalia fiqhu sahaba, uelewa na utambuzi wa masahaba. Jabir ibn Abdullah fasamma talbiyata tauhidan, hii talbia aliyoipiga Mtume sallam akaita tauhidi, manake kumpwekesha Allah. Ukiyatazama maneno haya, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatangaza upweke wa Allah mwanzo wa ibada ya hija, falabba ay ahalla bitawhid. Falhaju yu'linu tauhida min awwali lahdhatin yadkhulu fiha fi nusuk. Kwa hiyo ukimtazama mtu anapokuwa katika ibada ya hija, tangu dakika ya mwanzo unaingia katika ibada ya hija, unatangaza upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, na unaendelea na kutangaza upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, unaendelea kutangaza upweke wa Allah. Kwa hiyo ibada ya hija mwanzo mpaka mwisho ni tauhidi, ni kumpokesha Allah, na biidhnillahi hatua kwa hatua tutavieleza vipengele vya kumpokesha Allah, na nina imani baada ya kipindi hiki utafahamu fika kwamba kweli Hakika katika malengo makuu ya ibada ya hija ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunampokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hija inatutengeneza kututoa katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Jalla wa Ala bimannihi wa karamihi an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tukutane katika kipindi kingine ambacho tunazungumzia hakadha hajja salihun, wa ila liqa'in akhar.